Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Harmonize inasemekana kwamba tangia toke pale kwa Diamond Platnumz, sasa hivi Harmonize muziki wake kama umeyumba hivi. Wewe kama shabiki wa Harmonize Konde Boy, ni unaonaje?
Amna, hujayumba. Mbona yupo level ile ile tu, yani aliyokuwa nayo mwanzo toka yuko na Diamond mpaka sasa yuko vile vile. Tena mimi naona ndo kidogo amepanda juu kidogo. Yani kidogo mziki wake ndo unapanda kuingia level nyingine kuliko walipokuwa mwanzo.
Eh? Mbona mashabiki mitandaoni wanakwambia kwamba sasa hivi Harmonize hatoi ngoma kali kama kipindi kile yupo pale kwa Diamond?
Mbona ngoma zake zinalipa? Ngoma zake ni nzuri kwanza mimi naona ni nzuri kwa kweli, ni nzuri. So kwamba toka alivyotoka tu kwa Diamond asili ngoma zake hazilipi, hamna, zinalipa na ni nzuri kwa kweli. Ni nzuri, zina enjoy.
Wanaosema kwamba Harmonize bado anatembelea nyota ya Diamond Platnumz, anasafiria mabegi ya Diamond Platnumz.
Hamna, watu wanaongea tu kwa sababu kwanza mtu unajua mtu unatengeneza kitu kwa nguvu zako mwenyewe. Sio kama unasafiria, hata kama yule mtu alikubeba mwanzo, sio kama siku zote atazidi kukubeba. Hapana, ingawa ametoka kwa Diamond lakini pia naye pia anashughulika kivyake yeye kama yeye. Anatumia nguvu zake, anatumia akili zake pia kurekebisha muziki wake kuwa kupanda katika level nyingine. Kwa hiyo sio kwamba anatembelea nyota ya Diamond, hapana. Basi tu kwa kuwa alianza naye kimziki. Kwa sasa hivi amefikia level yake yeye mwenyewe kujitegemea yeye kama yeye. Kwa kama kujitegemea kama yeye, watu wanamuona kwamba anatembelea nyota yake, lakini hapana, ni juhudi zake tu na jitihada zake anazozifanya katika muziki wake. Au anaiga sauti ya Diamond, hapana. Ni sauti yake yeye kama yeye, natural sauti yake ilivyo.
Wale wanakwambia Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond alitegemea nyota ya Harmonize. Ni kweli kwamba Mondi alitegemea nyota ya Harmonize ama tu ni maneno ambayo mashabiki wanaamua kulipuka tu kwa mitandaoni?
Maneno ya watu tu, unajua mtu akitaka kukuumbia neno atakuumbia na litapita. Lakini watu wanasema tu maneno wenyewe hawajui. Unajua tunapenda sana kuongea, wanaongea vitu ambavyo havijui na anaongea kitu ambacho yani akipo hata yani akionekani. Kwa ni watu unajua tena binadamu tunapenda sana kuongea ongea sana.
Wanakwambia kitendo cha Harmonize kutoka pale kwa Diamond, Diamond sasa hivi kama anateteleka hivi.
Hapana. Ateteleki. Mimi naona mbona yupo tu vile vile. Naona yupo tu kawaida. Teteleki wala nini wala hayumbi. Yeye kasimama kwenye stage yake na Harmonize pia kasimama kwenye stage yake. Kwa kila mtu anajitahidi mziki wake uwe katika level ya juu. Sio kwamba huyu kaondoka sasa sitakuwa tena na kitu fulani ambacho nakitegemea pale. Hamna, kila mtu anategemea mziki wake na kila mtu anatumia akili yake kufanya mziki wake uzidi kupanda, hata washabiki wake wazidi kupenda pia.
Hii lebo ya Konde Gang ya Harmonize na lebo ya Diamond Platnumz WCB, ni lebo ipi ambayo unaona kwamba hii lebo inaweza ikafanya vizuri sana kwenye mziki?
Mimi WCB, mimi naona hiyo ndio kidogo ipo juu sana. Hiyo ndio ipo. Hata Harmonize pia katokea kule kule. Kwa hata kama so yani asingetokea kule kule sidhani kama leo angekuwa pale kwa kweli. Kama ametokea pale pale WCB mpaka naye akatoka pale kaanzisha nanili shughuli zake za kimuziki pamoja na Diamond mpaka leo anajitegemea kama yeye. Kwa ile ni kama vile ni mama, unaona katokea pale. Kwa kutoka pale kuja hadi kuvuka, naye pia akaamua sana yeye ajitafutie jina lake maarufu. Kwa ile WCB ni kubwa, yani ni wasanii ambao inawabeba sana wasanii. Na wengi wanatokea pale, kufanikiwa mafanikio yanatokea pale pale. Hii Konde Boy yenyewe alitokea pale, lakini kabla ya pale alikuwa yuko WCB. Kwa alivyokuwa pale, alivyopata kidogo na mwenyewe anaweza kujitegemea hata kimuziki wake, ndio maana naye akatengeneza nanili yake kuita hivyo Konde Boy.
Wanaosema kwamba sasa hivi Harmonize na Diamond Platnumz kama wanatunishiana misuli hivi. Hii unaionaje?
Na maneno tu ya watu.
Wanavimbiana.
Wala mbona kila mtu anajali kazi zake. Na mimi naona wanashirikiana vizuri tu. Labda kama kuna kausiri katikati, huwezi jua, unajua wasanii kama wasanii wenyewe wanajuana wenyewe.
Wanatoa ngoma za vijembe. Tuliona Diamond Platnumz alitoa ngoma ya Haunisumbui. Nani Harmonize tunaona amekuja na ngoma ya Ushamba. Hii ina vijembe sana hizi ngoma za vijembe hivi, kwamba kama wanarushiana hivi.
Wala unajua kila mtu anatunga mziki wake. Tukisikiza wimbo huu, tukasikiliza na wimbo huu, tunajua huyu anamchana mwenzie na huyu anamchana mwenzie, lakini kumbe mwenyewe ametumia huo wimbo wake, kwa mfano katumia hilo jina la wimbo wake, kuna kitu fulani ambacho yeye mwenyewe anakimaanisha kukitumia pale, na huyu pia akatumia hilo jina, kuna kitu fulani ambacho mwenyewe anakimaanisha kutumia pale. Sidhani kama wanachanana kwenye mziki, sidhani hilo kwa kweli, siwezi nikalielezea.
Lakini wewe ukiangalia angalia muziki wa vijembe unalipa
Aulipi bwana.
au lipi?
Kwanza unafikiri hata watoto wetu watafundishwa nini? Wanafundisha watoto wetu vibaya kwa sababu wanapenda mziki, unaona? Hasa wakianza kuleta miziki ya kutupiana vijembe vijembe hivi, kwanza itakuwa hata wanaharibu hata na washabiki wao. Kwa sababu tayari wameshaanza hata kutupiana vijembe vijembe kwenye miziki. Weka mziki watu waelimishe, weka mziki watu waupende, nafanya mziki watu waburudike pia. Sio kutupiana vijembe kwenye nanili, yani mtu mnatukanana mule mule kwenye mziki, maana yake nini? Hauwezi kufanya vitu kama hivyo. Weka nanili, tengeneza mziki wako, watu wakiusikia waupende na wausikilize. Hata kama akisikiliza mtoto, auelewe na umfundishe pia, yani umfundishe, muelimishe pia.
Sawa sawa. Bwana, kwa kumalizia malizia swali moja la kizushi. Ulishawahi kumpenda mwanaume ama kijana yote wa kiume? Ukapenda yani ukafu kaoza kabisa kwamba yani moyo wangu hapa ndio umefika. Kilichotokea mpaka leo unajuta.
Nishawahi kwa nini? Nishawahi kwa kweli. Nisiseme uongo.
Ulishawahi kuzima?
Nishawahi kupenda, sio siri.
Niambie kilichokukuta.
Asili yangu kwa kweli.
Siri yako.
Asili yangu.
Ulijuta mpaka leo unasema da.
Nilijuta kwa kweli. Unajua mapenzi bwana. Mapenzi ni matamu sana ukipata mtu anayekupenda. Lakini mapenzi yanaweza kukuumiza, ukachukia hata wanaume wote au ukachukia wanawake wote hapa duniani. Kwa hiyo kila mtu ana siri ya mapenzi, alipotokea ana maumivu anayo kwa kweli. Hamna mtu ambaye hajapitia kwenye mahusiano hajapata maumivu ya kimapenzi. Mimi mwenyewe nishapata yani. Hapa ananiumbisha akili hadi sasa hivi, ananichanganya.
Bwana
Unajua bwana, ukijitengenezea hiyo akili kwamba unakaa na maumivu muda wote, relax kwanza. Ondoa maumivu moyoni mwako hata kama mtu anakuumiza, lakini usifanye mwenyewe hata kama kikona unajua kama unaumia sana. Kuwa free, jumuika na wenzako, furahi. Siku iende hata kama una maumivu moyoni, lakini usitake huyu mtu ajue kama una maumivu, kwamba umeumizwa na mwenza wako. Na watu tunaumia na maumivu yetu ndani kwa ndani. Mtu anaweza akajua kama mimi na maumivu ya kimapenzi. Kwa naumia kweli, yani hapa hivi kifuani hapa yapo kwa kweli. Yaani naumia kweli kweli.
yapo. Mpe neno moja Harmonize kumalizia malizia.
Neno mwenyewe jitahidi tu katika mziki wake. Pia waache miziki ya kutupia na vijembe bana, hailipi kwa kweli. Fanya mziki wewe mwenyewe ukijua kabisa mziki nauweka, mashabiki zangu watafurahia. Pia wapendane tu, unajua tena yule hata kama tuseme kama kuna chuki katikati, wasichukiane na yule mwenzie, wapendane tu kwa sababu yeye ndo alianza kumuinua, bila yeye sidhani kama angefika pale.
Mtoto wa kike akipenda huwa anapenda kweli, ni kama kawaida. Wewe unaona labda niliye naye ni sahihi, ananipenda, kumbe mwisho wa siku ndo hivyo unajikuta unalia.
Unalia. Ulichukua hatua gani yani?
Sikuchukua hatua yoyote, bali nilijitahidi tu moyo wangu kuupoza ukakaa sawa, basi maisha mengine yakaendelea.
Wewe ulimpata mtu akarudisha amani na furaha kabisa ile ambayo ulikuwa unahitaji kutoka moyoni.
Ya, ni naye nikaendelea naye ndo ananipa amani. So yeah.
Mpaka dakika hii unapozungumza na PTV Tanzania. Ndio.
Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania